Kaunti ya Kericho na ambapo seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot analitaka bunge la kaunti kuhakikisha uchunguzi kuhusu madai ya malipo hewa kwa kampuni mbalimbali yaliyofanywa na serikali ya kaunti hiyo ambayo yanakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 80. Cheruiyot alisema kuwa serikali za kaunti lazima zilinde rasilimali zao, akilitaka bunge la kaunti kukamilisha uchunguzi huo na kuwasilisha ripoti ndani ya kipindi cha wiki 2. Seneta huyo aliyezungumza katika shule ya upili ya Buchenge katika eneo bunge la Ainamoi katika kaunti ya Kericho alilitaka bunge la kaunti kuwa dhabiti na kuzingatia matumizi bora ya rasilimali za ugatuzi. Wiki 2 zilizopita, naibu gavana wa Kericho Fred Kirui kupitia mkutano na wanahabari alitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kufanya uchunguzi kuhusu kile alichokitaja kama malipo hewa.
Tunataka serikali zetu za county, wakati mumepata pesa, pesa ni ya matumizi kwa mwananchi. I want to urge our county assemblies to be firm and focused on pushing for prudent use of devolved resources. County Assembly of Kericho, mumesikia hiyo petition ambayo mliletewa na Deputy Governor. Tafadhali harakisheni ndani ya siku 7 ama ikienda sana wiki 2, muwe mmetupatia matokeo tujue ni nani hawa wanacheza na pesa yetu, sababu corruption cannot be tolerated in our counties. Tukubaliane kwamba pesa hizi ambazo tunapeana kwa county ni pesa za kusaidia wananchi na sio kusaidia watu kidogo kule katika county headquarters. Kwa hivyo County Assembly, tafadhali MCA Kiptegana na MCA wenzako, maliza hiyo maneno tupate kujua ukweli, sababu ile pesa inaletwa kutoka Nairobi ni ya kusaidia mwananchi hapa Buchenge, sio ya kukuliwa Kericho town. Tukubaliane hivyo ili ukweli uweze kupatikana.
Na mbali na taarifa.